RJ the DJ.
Yeah.
Niambie mzangu.
Bana, alhamdulillah.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Bana, uzinduzi wa movie ya tamthilia actually mpya kabisa. Umo kwa mara nyingine na Lamata. Nini kinakufanya ufanye kazi na Lamata kwa mara nyingi?
Lamata ni mtu ambaye yeye ndo amenianzisha mimi kufanya watu wanione. Lamata pia ni director ambaye actually ni kama dada yangu, tunafurahi, tunafanya kazi kwa ni director ambaye tunaendana, we have chemistry. Kwa hiyo mimi nafanya naye kazi nafurahia zaidi. Nimefurahi nimepata nafasi nyingine.
Cast ambao unaokutana nao katika tamthilia, nimeona umekutana na Quick Rocka tena kwenye hii tamthilia. Unapenda hiyo chemistry?
Hawezi kupenda, ni mabosi wanachagua. Hata hivyo watu, yeye amekuwa brother. Kwenye Jua Kali tumeonana, kwenye Kapuni hatujaonana hata siku moja.
Tukiacha kubei sana na tamthilia, tumeona saizi unapiga kazi zako za DJ peke yako. Unapiga sana kwenye matua, tumeona kwenye Tumewasha Tour umeenda sehemu moja tu, mkoa mmoja tu Arusha. Kwa nini kwanza?
Ni kusema kutafuta riziki. Huku Wasafi akiwa Arusha, labda mimi niko Dodoma, ni zote tu heri, tunamshukuru Mungu.
Okay, kumekuwa na vitu vingi vinatokea kama juzi kati tunataka kuwapa pole. TCRA wamejaribu kuban sehemu ambayo pia wewe unapata riziki Wasafi. Nini zungumzo lako?
Mimi hapo sitoweza kuzungumza lolote kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa utaratibu wa sheria za nchi na kitu kama hicho. Kwa hiyo sitoweza kuchangia chochote.
Mwaka 2020 imeisha, labda kuna kitu gani ambacho RJ ulitegemea ukifanya kijafanyika?
Ni tour tu nyingi imeshindikana kufanyika na pia zimeshindikana kufanyika ni kwa sababu ya corona na nini, lakini alhamdulillah wengine hawajafanikiwa kuona mwaka 2021, sisi tumefanikiwa. Jua Kali ndo kama hiyo, vitu vingi vinakuja inshallah.
Tukutegemea RJ baadaye kufanya movie kama peke yako?
Sina plan bado, lakini inshallah ikitokea tufahamishana. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa sasa, RJ.
Wataniona kwenye Jua Kali ya Maisha Magic Bongo, DSTV au wote.
Au vipi? Poa. Okay, niko na Lamata, moja kati ya madirector ambao nasifiwa sana. Ubora wa kazi yako unazingatia kitu gani?
Nazingatia vitu vingi, ubora wa kazi nazingatia mambo mengi sana ambayo nazingatia, kuanzia ubora wa kazi, picha, character, story, kila kitu nazingatia. Yeah.
Mwaka 2020 umeisha. Una deni ambalo ulitamani lingefanyika ungetimiza before mwaka huu kuingia?
Madeni mengi sio kuanzia tu 2020 na miaka mingine nyuma yote, lakini kila siku nasema Mungu anachopanga kinawezekana. Kwa hiyo wataona mbele ya safari Mungu akitupa uhai. Yeah.
Okay. Nimeona una ushawishi sana kwa wasanii wa Bongo Flava kuingia katika tamthilia zako. Unaona nafasi yao, huwa unaangalia nini unapokuwa unawatafuta wasanii wa Bongo Flava? Huwa unakaa nao kwanza, unajua tabia zake na kumpa character?
Naangalia character kikubwa. Mimi kwa kifupi nikwambie sio Bongo Flava tu, ndio maana unaona kuna watangazaji kama kina Alfred Masako, kina Sauda Simba. Siangalii tu kama ni msanii au ninaangalia story inatoka nini. Kwa hiyo story yangu mimi ikiniruhusu mtu fulani, naumiza kichwa sana, yani ni miezi na miezi. Mimi siyaweka character kwa sababu tu leo nimeamka namtafuta mtu, no. Character inamruhusu, script inasomwa, tuna teamwork ndani, inaangalia fulani, watu tunaweka hata watu 6. Unaona katika kila mmoja hapa walikuwa watano watano, amechukuliwa mmoja katika kila unayemwona hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo tulijiandaa sana kwa muda mrefu. Yeah.
Leo kupitia wakati mnafanya press, nilimwona Dola kwenye historia ya Jua Kali. Kuna hisia zilimwijia juu ya story ambayo ipo humo. Kitu gani ulikuwa unakiandika kuhusu Dora?
Ni maisha yake halisi. Utakachokiona kwenye Jua Kali kuhusu Dola ndio maisha yake alioishi yeye kama yeye, ukiachana na usanii. Ni story ambayo iligusa mimi pia, natoka nimemchukua nikaiona nikasema hii kitu lazima Watanzania waijue. Kwa nini? Ili mtu mwingine yote ambaye yupo kama Dola asije akaishi kama Dola. Kwa hiyo watu wakifundishwa wanaelewa. Yeah.
Okay. Kuna changamoto najua sometimes zinakuwepo. Unapata ugumu gani kumiliki wasanii wengi na wakubwa na wenye majina? Wengine unakuta ana maisha yake, wakati mwingine anaona mbona kama ananisumbua hivi. Changamoto gani ambayo unaipata kwa wasanii?
Kiukweli mimi changamoto hiyo sina kwa sababu ya kampuni. Unajua kila kampuni inategemea. Mimi binafsi kila msanii ambaye nimemapproach amekubali kufanya kazi tena amefurahi kwa sababu ya kampuni yako ikishakuwa inafanya vizuri na kampuni ikiwa tayari ina jina lake kubwa, kila mtu anatamani kufanya kazi na mimi. Na Lamata Village. It's not me, Lamata Village I mean. Kwa hiyo kwangu mimi sina changamoto yote kubwa zaidi ya kwamba watu wanapenda kufanya kazi na kampuni yangu. Kampuni yangu imejitengeneza, imejisimamisha na maisha yanaendelea. Yeah.
Okay. Kwa upande mwingine unafanya kazi karibu na Konde Gang. Kwa upande mwingine tutegemee kuwavuta kwenye upande huu au unatuibia siri kwamba kuna movie labda kuna mmoja ya msanii aidha Harmonize, Ibra au msanii yoyote wa Konde Gang ameshiriki kwenye movie yako?
Siku character itawaruhusu watafanya kazi na mimi. Kwa hiyo siwezi kusema niwasemee, lakini Amu ana ideas na ana creativity na ana story nyingi sana, hata maisha yake tu story tosha. Kwa hiyo
Hujafikiria kuandika chochote kuhusiana na Harmonize kwenye story zako?
kwa sasa siwezi kusema chochote, lakini kama itafika atafanya, kama haijafika itakuwa bado haijafika. Yeah.
Nataka kuwa best director kushindana na Lamata, unabidi uangalie kitu gani?
Vitu vingi sana. Kuna kazi kubwa, lazima aende sana, aende kwenye kitabu kwanza akasome. Kitabu.
Tulienda shule
Hapana, sijaenda shule mimi.
au elimu ya mtaani tu?
Elimu ya mtaani ya.
Okay, kuna watu wengine ambao unafikiria kuwalisisha mikoba.
Mimi watu wengi wanapenda ninachokifanya, watu wengi wanapenda kazi yangu. Kwa hiyo wanakuwa wananifuatisha ninachokifanya na mimi napenda, ndio kama unavyoona ya.
Big Mama Lamata mwenyewe.
Ya mimi hapa.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama.
Neno moja ni kwamba 2021 nafanya kitu kikubwa. Mungu akitupa uhai 2022 kuna mambo mengine mengi zaidi. Yeah.
Shukrani.
Haya, ongea na Baba Alfred Masako.
Harmonize, Ibra au msanii yoyote wa Konde Gang ameshiriki kwenye movie yako?
Siku character itawaruhusu watafanya kazi na mimi. Kwa hiyo siwezi kusema niwasemee, lakini Amu ana ideas na ana creativity na ana story nyingi sana, hata maisha yake tu story tosha. Kwa hiyo
Hujafikiria kuandika chochote kuhusiana na Harmonize kwenye story zako?
kwa sasa siwezi kusema chochote, lakini kama itafika atafanya, kama haijafika itakuwa bado haijafika. Yeah.
Nataka kuwa best director kushindana na Lamata, unabidi uangalie kitu gani?
Vitu vingi sana. Kuna kazi kubwa, lazima aende sana, aende kwenye kitabu kwanza akasome. Kitabu.
Tulienda shule
Hapana, sijaenda shule mimi.
au elimu ya mtaani tu?
Elimu ya mtaani ya.
Okay, kuna watu wengine ambao unafikiria kuwalisisha mikoba.
Mimi watu wengi wanapenda ninachokifanya, watu wengi wanapenda kazi yangu. Kwa hiyo wanakuwa wananifuatisha ninachokifanya na mimi napenda, ndio kama unavyoona ya.
Big Mama Lamata mwenyewe.
Ya mimi hapa.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama.
Neno moja ni kwamba 2021 nafanya kitu kikubwa. Mungu akitupa uhai 2022 kuna mambo mengine mengi zaidi. Yeah.
Shukrani.
Haya, ongea na Baba Alfred Masako.